Hii ndiyo hati. Kwenye hati hii kumeandikwa maneno yafuatayo: Kayanga Catholic Diocese, P.O. Box 500, Karagwe, Kagera, Tanzania. Hati ya uzinduzi wa parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kayungu. Rejea mkusanyo wa sheria kanoni ibara ya 515 para ya kwanza na ya pili. Mimi Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, nikirejea barua yangu ya Februari tarehe 4, 2024 iliyohusu tangazo la parokia mpya ya Kayungu kwa mamlaka niliyopewa leo Jumapili Julai 21, 2024 nimezindua rasmi parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kayungu. Katika sherehe kubwa iliyoandaliwa tangu Februari 4, 2024 kwa ziara ya msalaba na Biblia Takatifu ambavyo vilizungukia kaya 1476, jumuiya ndogo ndogo za Kristo 66, sub-parishes tatu na vigango vyake 13 kama ifuatavyo. Kwanza, sub-parish ya Kayungu ina vigango vifuatavyo: Kayungu ikiwa na jumuiya ndogo ndogo 10, Nyakabanga jumuiya ndogo ndogo za Kristo 6, Nyabweziga ikiwa na jumuiya ndogo ndogo 3, Kakuraijo ikiwa na jumuiya ndogo ndogo 10, Nyarujunguti ikiwa na jumuiya ndogo ndogo 2. Saparishi ya pili ni Chabuhora ikiwa na vigango vitatu vifuatavyo: Chabuhora jumuiya 10, Mugorogoro jumuiya 3, Kanogo jumuiya 5. Saparishi ya tatu ni Nyakakika ikiwa na vigango vitano: Nyakakika jumuiya 6, Mubanzi jumuiya 3, Bisheshe jumuiya 3, Kandegesho jumuiya 3, Matara jumuiya 2. Pia leo hii ninamsimika rasmi Mheshimiwa Padre Tadeus Wako kuwa baba paroko wa kwanza. Naomba kila mwamini wa parokia hii achangie kwa hali na mali. Rejea kitabu cha Sira sura ya 35 aya ya 6 hadi ya 13, kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya 8 hadi ya 11, barua ya pili kwa Korinto sura ya 9 aya 6 hadi ya 12. Kila muumini achangie sala. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 4, na achangie sadaka. Soma barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 16 aya ya 2, kwa ajili ya maendeleo ya parokia hii, jimbo na kanisa kwa jumla.
Nahitimisha kwa nukuu ya maandiko matakatifu yanayosema, mwendeni Bwana, yeye ndiye jiwe hai lililokataliwa na watu, lakini mbele ya Mungu ni jiwe teule na la thamani kubwa. Mwendeni yeye kama mawe hai, mkajengeke na kwa nyumba ya kiroho, ambamo mtatumikia kama makuhani watakatifu, kutolea dhabihu za kiroho zenye kumpendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Petro sura ya 2 aya ya 4 na ya 5. Mungu awabariki. Nimesaini Askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga.